Ali Mohamed Kibao alikuwa mjumbe wa Sekretariati ya Taifa na mshauri wa chama. Chama tumeshauriana na familia na familia ikakubali wanasheria wa chama washiriki pamoja na madaktari katika kufanyia postmortem mwili wa Ali Kibao ili tujue ameuawa kwa namna gani. Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba Ali Kibao ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu za kifamilia ziweze kuendelea. Ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu ameuawa na hatuwezi kuruhusu hali hii ikaendelea. Watu wanatekwa, wanauawa na wametekwa katika mazingira ambayo yanadhihirisha kabisa mtu alichukuliwa na vyombo vya dola. Mashuhuda walikuwepo kwenye basi alipotekwa Ali Kibao wanaeleza namna ambavyo plain cloth, ni wa usalama ama ni mapolisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumwokota kule, wakaleta yake Manyamala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.